Selemani, mimi nashukuru sana. Mwezi uliokwisha mimi nilikuja nikutana na nabii hapa. Baada ya kuja kwa nabii nikamwambia, lakini mimi nabii nimekuja nimeuza na pia nina tatizo jingine. Lipi tena bwana? Nikamwambia bwana, mimi mke wangu ana ubovu wa mguu. Na hivi mwezi huu au wiki hii anataka akatwe mguu. Na karatasi ipo kabisa, ana kansa ilianzia kidole imekuja mpaka huko kwenye goti sasa hivi. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Nikamwambia sasa nifanyeje nabii sijui. Akaniambia wewe usio na wasiwasi, wewe kaa hapa hapa. Akaniambia wewe kaa, mimi nitakuombea huyu mtu atapona. Ila tu nitakachokifanya nitakupa chumvi, akanipa na asali mbichi, akanipa na maji kidogo na mafuta, akanipa mafuta nikampa 100,000. Basi akanipa na mafuta, nikaenda akaniambia haya mafuta haya na hii chumvi utatia kwenye kikombe, alafu utatia maji, utachukua vijiko viwili atakunywa, alafu utachukua asali mbichi ile vijiko viwili atakunywa, na mchana asubuhi vijiko viwili atakunywa, na jioni vile vile vijiko viwili vya asali na nani atakunywa. Kwisha ugonjwa.
Haleluya. Ikawaje?
Basi ilikuwa kila usiku bibi yule mimi lazima nichukue kopo jamani, nampa anakojoa ndani, lakini siku ile alikurupuka akamka ananiambia mimi nakwenda msalani.
Yes. Chapia Mungu makofi. Shangilia Mungu wetu. Mungu wa Nabii Chuma anatisha. Haleluya.
Kumaliza hapo yule mke wangu anatembea na kwenda chooni asubuhi, vipi? Ananiambia bwana, mbona yale maumivu mimi siyasikii? Uyasikii maumivu kweli? Sasa ile tarehe ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwenye Jumatano ile akatwe mguu. Sasa tufenyeje? Nikaona sasa hapa nifenyeje? Hapa mpaka kanisani Jumapili ndio tutakwenda tukamweleza nani nabii. Basi mimi nikakaa, akatumia ile siku ya pili, siku ya tatu ikawa tena anafanya shughuli zake kama kawaida, hamna tena maradhi. Jumapili mimi nikaja nikamwambia sasa nabii, mimi nitafanya yule mtu mbona anatembea? Kwa hiyo na ile siku ya kukatwa mguu imeshapita, mimi sijakwenda. Akaniambia wewe usiende, kama una wasiwasi nenda kapime kabisa, hana kitu huyo. Basi nikamwambia sawa. Kukakaa siku mbili tatu, mama yake mzazi akaja, alipiga simu kwao ni Kigoma yeye. Akaja kuja, nikamwambia, akasema mimi nataka niondoke naye niende naye, kama kupima tutapimia huko huko. Nikamwambia basi nenda. Nikamuuliza utaweza kwenda? Mimi naweza, hamna shaka. Kweli kasafirisha mimi, amekwenda zake huko Kigoma. Lakini kule alipofika nikamwambia ukikaa siku mbili nenda kapime hospitali tujue hali yako. Kweli kwenda hospitali ambiwa mbona hauna hayo matatizo, huna kansa, huna sukari, huna chochote.
Haleluya. Haleluya. Shangilia Mungu. Jamani, Mungu anatenda. Wenzetu kapokea dabo dabo. Na wewe uko ulipopokea kwa damu ya Yesu. Pokea dabo dabo. Pokea kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe, ukainuliwe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unawashauri nini waumini wenzako?
Mimi nawashauri jamani, hii madhabahu tusidharau. Tena sio ya mchezo. Tena sio ya mchezo. Yaani tupaheshimu sana hapa. Na tupaheshimu na tupaabudu sana hapa. Kwa hiyo nawashauri hivyo, yani tuamini kila kitu. Huyu ni nabii, ni wa kweli kabisa, wala hana shaka yoyote.
Amen. Mungu akubariki, ukatunze muujiza wako.